Karibu Tuzo Online.
Tupo ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambao unafanyiwa marekebisho makubwa sana kwa mara ya kwanza toka ulivyozinduliwa mwaka 2006, miaka takriban 15 16 hivi haukufanyiwa mabadiliko ambayo unafanyiwa kwa hivi sasa. Tupo kwa ajili ya kuongea na kaimu meneja wa uwanja huu Milinde Mahona, atanirekebisha kama sijalitaja vizuri jina lake ili atuelezee. Jana tulimsikia waziri akizungumza kwamba zimebakia 5% na ukitazama nyuma yangu naona LED zikiwa zinaendelea kufungwa. Meneja, naomba uanze kwa kujitambulisha kwanza, maana kama jina sijalitaja vizuri.
Naam. Mimi naitwa Milinde Lutiho Mahona, ni kaimu meneja uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu niko salama.
Umekuwa unafanya kazi kubwa kweli kweli na siku hizi umekuwa busy sana.
Ndio. Yaani kweli tuko bize kwa sababu ya mazingira yalivyo, kwamba tunataka kazi zikamilike, viongozi wetu wanataka kazi zikamilike.
Uwanja tumeambiwa bado 5%, pengine utuelezee kiundani hali ilivyo kwa hivi sasa.
Kwanza kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Dr. Damas Ndumbaro, ni kweli bado kama 5% za kumalizia, kwa maana ya maeneo yote ambayo tunataka tarehe 20 mwezi wa 10 kwenye mchezo wa uzinduzi wa African Football League yawe yamekamilika. Ni kweli baadhi ya maeneo tuko katika hatua za mwisho za kumalizia kabisa ukarabati. Yako maeneo kadhaa, nikianza na eneo la pichi kama unavyoliona, vijana wanaendelea kufanyia kazi kwa maana ya wataalamu wetu, lakini pia wameungana na wataalamu wa African Football League ambao wako sehemu ya FIFA na CAF. Lakini pia kuna maeneo kwa mfano ya vyumba vya wachezaji mtakwenda kupata kuona wenyewe kule ndani palivyo sasa hivi, manake kwa asilimia zaidi ya 95 pamekwisha kukamilika. Ni hatua chache chache tu ambazo zinaendelea kumaliziwa kuhakikisha kwamba inakaa katika ubora unaotakiwa. Lakini yako maeneo kwa mfano ya taa hizo unazoziona huko juu zimeshafungwa zote, ni taa mpya za kisasa na tayari wako kwenye setting. Kwa hiyo kinachomaliziwa sasa hivi ni setting za uwanjani, kwa maana ya kwamba inapomulika haipaswi kuwe na vivuli na vitu vingine ambavyo vina maana kwamba imulike kwa usawasawa na kwa uhakika. Ndiyo setting ambayo inaendelea kufanyika, lakini tayari zilishafungwa, zilishawashwa tayari, manake tayari hata ungesema leo tucheze tunaweza kucheza kwa hatua hiyo, lakini zinaendelea kuwekwa katika hali ya uzuri zaidi kwamba zifikie asilimia 100 ya mahitaji kulingana na specification ambazo zipo. Hayo ni baadhi ya maeneo, lakini tuna eneo pia la VVIP pale ambapo wanakaa viongozi mbalimbali. Kulikuwa na kazi ya kurekebisha jukwaa likae katika ubora, lakini pia paa la vioo lile lirekebishwe likae katika ubora wake. Tayari shughuli hizo zingine zimeshakamilika, zingine zinaendelea. Lakini tukienda katika sehemu ya waandishi wa habari kule, kwa maana ya Media Tribunal, hata saizi kazi zinaendelea. Kulikuwa na uwekaji wa internet. Sasa unaona TTCL wameshaweka karibu maeneo yote ya uwanja, vifaa vingine vinaonekana. Kwa nadhani wenyewe wako kwenye process ya kuwasha na kwa namna ambavyo walikuwa wameniambia kwamba leo wanaweza kuachilia rasmi kuanza kupata huo mtandao. Maana yake ni nini? Eneo hili sasa ni eneo la kisasa zaidi, ni eneo la kimkakati zaidi, eneo la kiuchumi zaidi. Wengine mna blogi zenu, manake mnapokuwa mmeweka live streams watu wataingia, na kama mmeweka link kwa ajili ya malipo watu watalipia. Kwa tayari huo ni uchumi na watu wataendelea kupata ajira kupitia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wakati watu wakiwa wengi, mtandao mara nyingi huwa unasumbua sana, hasa kwa sisi waandishi. Pengine utuelezee nguvu ya hii wifi ambayo inafungwa kwa hivi sasa, pengine wakati uwanja unakuwa na 100% za kujaa kwa maana ya watu 60,000, nguvu yake pia inabaki vile vile.
Kwanza kama unavyoona kuna vifaa vimefungwa uwanja mzima. Manake hata wanaofunga wanaelewa mahitaji ya hapa kwamba ni makubwa. Wanafunga kwa standard ya watu zaidi ya 60,000. Manake ni kwamba utakuwa na watu 60,000 waliokaa, lakini unaweza kuwa na watu wengine kadhaa ambao wanafanya shughuli za michezo, si ndio? Wako kwenye vyumba kule, kwa maana ya wako security officers na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kukuta watu walioko huku ndani wakawa zaidi ya hiyo idadi. Kwa hiyo tuna hiyo capacity au huo uhitaji ndio uliotekelezwa kwenye huu ufungaji wa internet. Ni kweli kwenye mawasiliano ya kawaida ziko changamoto, hata mitandao wakati mwingine huwa inazidiwa. Na hilo pia tumesha kuwasiliana mara kwa mara na wenye mitandao. Kwa mfano Tigo tayari walishaleta mitambo yao kwa muda mrefu, iko hapo, kwa hiyo walishaongeza kidogo kwa maana ya nguvu. Lakini tuna taasisi pia ambayo pia inatarajia baada ya ukarabati kukamilika Mboni wa jumla kabisa itaweka mitambo yake hapa ambayo yenyewe sasa makampuni mbalimbali ya mawasiliano yanaweza yakaincorporate naye, usikivu ukawa mkubwa. Teknolojia sasa hivi ni kubwa sana, huhitaji kuwa na limnara hapa, unahitaji kuwa na devices ambazo zinaweza zikasaidia kuhakikisha kwamba usikivu au mawasiliano yanakuwa kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba internet iliyofungwa hapa kwa mujibu wa maelezo ya TTCL, manake itakuwa ni internet ambayo itakidha mahitaji.
Sawa. Meneja, umefanya kazi kubwa sana, nikupe hongera kwa hilo.
Nashukuru sana Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru viongozi wangu.
Na kuna maeneo ambayo mengine yamekuwa korofi, huwa yanalalamikiwa mara nyingi sana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mfano maeneo ya vyooni, pengine ugusie huko, sasa hivi mambo yatakuwaje?
Ni kweli. Kweli. Vyooni. Ukarabati unaendelea. Hata sasa kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na ukarabati mdogo ulifanyika, baadhi ya maeneo yalifanyiwa kazi. Hata sasa hivi tunavyozungumza watu wako kazini wanaendelea kurekebisha hiyo mifumo ya vyoo. Tunaposema ukarabati, ukarabati wa hapa ni mkubwa sana. Si vitu hivi ambavyo mnaviona vya haraka haraka kwenda kwenye mchezo wa tarehe 20. Labda niainishe baadhi ya maeneo makubwa ambayo yanaguswa ili hata nani hawa watazamaji wa Tuzo Online waweze kuelewa.
Watazamaji wa Tuzo Online,
Moja, pichi hii inafanyiwa marekebisho makubwa. Kuna eneo hili la kukimbilia la wanariadha, hii carpet yote itaondolewa. Kuna mfumo hii chini yote itang'olewa.
hii chini yote itang'olewa.
Viti vyote unavyoviona hivi vitaondolewa, vitakuja vya kisasa na vitakuwa kwenye aina tofauti, sio hii vile ambavyo ni vya ukisimama vinakunjuka vyenyewe. Hiyo itatusaidia sisi kuzuia jua kuto kuharibu mvua wakati hamna tukio, lakini pia hata watazamaji wanapokuwa na midadi ya kushangilia wanasimama juu ya viti, kwa sababu kile ukisimama tu kinajifold,
Kwa hiyo inakuwa kama uwanja wa Dortmund ule, kuna muda watu wanasimama wote wanashangilia.
wanashangilia. Kwa hiyo ni hali hiyo, lakini pia kuna mfumo wa umeme wote unarekebishwa, lakini kuna mfumo wa mawasiliano kwa maana kama hivi internet, uwanja mzima unawekwa. Lakini pia kuna mfumo hata wa CCTV camera, kwa sababu ukiwa hapa system yetu sisi inakuona wewe, hata tuliposimama hapa tunaonekana, maana yake na tunaweza kutunza kumbukumbu kwa muda mrefu. Lakini hiyo nayo imekuwa ni ya muda mrefu. Yako baadhi ya maeneo yalikuwa yameanza kuleta changamoto, lakini tayari tulifanya marekebisho madogo kwa maana ya kuaccommodate hali ya sasa, kwa maeneo yote yanafanya kazi, lakini huo mfumo nao utaondolewa kwa sababu umekuwa wa zamani, utawekwa mwingine mpya. Lakini kuna mifumo ya maji taka na maji safi ikiwemo na matenki yake ambayo ni makubwa sana. Kumbuka watu 60,000 wakiwepo hapa wanategemea maji muda wote. Huo ni mfumo ambao na yenyewe sasa ndio unazungumzia vyoo, unazungumzia maeneo ya kuogea kwa sababu wachezaji hapa wanaoga na baadhi ya watoa huduma, maeneo mbalimbali ya vyumba. Kwa huo mfumo wote unafumuliwa na ni mfumo ambao umekuwa ni korofi kweli kweli kwa sababu umekuwa ni muda mrefu, mabomba yameshachoka. Lakini ukiangalia hata haya mapaa mengi yamekuwa na kutu kwa sababu ni muda mrefu. Kwa hiyo yatarekebishwa, yatapakwa dawa ambazo zitazuia, na maeneo ambayo yameonekana kwamba pengine hayawezi kurekebishwa yataondolewa kabisa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sehemu, sio sehemu zote nilizotaja, ni baadhi ya sehemu ambazo zitafanyiwa ukarabati mkubwa. Lakini hili jengo lenyewe ukiliangalia mpaka kwa nje halivutii sasa hivi. Kuna uchafu mwingi, ni kama mvua inaponyesha inaathiri. Kwa hayo maeneo yote yatasafishwa, yatawekwa rangi nzuri, kwa maana kurudi katika hali ya kawaida. Hata maeneo ya kuingilia kule kuna vioo ambavyo vimeleta shida, vyote vimeanza kuondolewa, lazima viwekwe vingine vipya. Kwa hiyo yako maeneo mengi sana ambayo yatafanyiwa ukarabati. Hayo ni machache makubwa ambayo nimetaja, ambayo yote yanahitaji kufanyiwa marekebisho makubwa, na ndipo sasa Mama Samia Suluhu Hassan Dokta na Chifu Hangaya ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweka dhamira ya kuhakikisha kwamba uwanja huu unaboreshwa, kwa sababu ni uwanja wa kimataifa na tumefuzu AFCON. Maana yake ni lazima tutakaporekebisha pia tu maintain vizuri, na ndio maana unaona hata sasa hivi LED ziko hapa mzee. Sasa hivi hatuleti tena matangazo ya mabango. Uwanja ambao mama yetu Mama Samia ameamua kufanya haya marekebisho, hauwezi tena ukawa na matangazo ya mabango. Ameleta pia kitu hiki cha display, LED display nzuri kabisa, ambapo makampuni mbalimbali yanakaribishwa kwa ajili ya kutangaza, kwa sababu michezo pia sasa hivi ni uchumi.
Kitu kinapita tu.
Na ndio maana vitu hivi vinapokuja, maanake watu wanawekeza. Huu ni uchumi, watu walete matangazo yao hapa, lakini pia maanake ni kwamba watu wataajiriwa. Wako vijana walikuwa wanafunga hata leo, maanake hao wamepata ajira tayari.
Tunasema ajira kwa vijana, maeneo haya mtambuka ndio yanaleta ajira. Wako watakao kuwa na system ya kucontrol hii, wamesomea, watapewa ajira. Wako watu ambao wao kazi yao itakuwa tu ni kuangalia haya yawe katika hali ya usalama, na hao wote wameajiriwa. Kwa tuseme kwamba michezo ni uchumi, hatuzungumzi tu katika burudani, lakini pia ni uchumi.
Bila shaka kwa wale ambao walikuwa nahoji kwamba bilioni 30 kubwa sana, kwa hivi ambavyo umeviainisha, ule utata utakuwa umeanza kuondoka. Chochote ambacho sijakuuliza lakini wanatamani Watanzania waweze kukifahamu ambacho kinaendelea hapa, unaweza kukizungumza sasa.
Mimi niseme kwamba vitu vingine ambavyo vinaendelea ni kwamba labda ambacho hawajakijua wote, naweza kusema ni kwamba pengine hili ni eneo la kitalii. Pengine watu hawaelewi, wanazungumzia mpira, wanazungumzia masuala ya kijamii, lakini hili eneo ni eneo la kitalii. Watu wanakuja kufanya utalii hapa, na kwa sababu sasa hivi pameboreshwa vizuri, hata hizi LED ni sehemu ya utalii. Maeneo yote haya, uwanja ni sehemu ya kitalii. Kwa Watanzania sio tu watakuwa wanakuja kuangalia mpira. Siku ambazo hakuna mpira tutawakaribisha Watanzania kuja kufanya utalii hapa, waone rasilimali mbalimbali ambazo ziko hapa. Lakini pia sehemu hii ambapo wengi hawaijui, sasa hivi tutaanza kutoa mafunzo ya miundombinu ya michezo. Ni kitu ambacho pengine watu pia hawakijui kwamba nyasi zinatunzwaje. Hapa tuna nyasi za asili, nyasi ambazo ni za kupanda. Zinatunzwa vipi, zinaandaliwa vipi? Watanzania ambao wanataka kutengeneza viwanja watakuja kujifunza hapa na sisi tutatoa mafunzo. Hayo ni mambo ambayo ninayasema pengine hawayajui Watanzania kwamba hili ni eneo la kitalii, lakini pia ni eneo la mafunzo ya michezo kwa maana ya viwanja, na hiyo programu iko mbioni, tutaitangaza rasmi, halmashauri, mikoa iweze kutumia hii fursa. Wataalamu wapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wapo katika idara ya michezo, wapo katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo sisi tutatoa hiyo huduma. Ni sehemu ya kazi yetu, lakini pia wataalamu kwa sababu tupo na wengine tulienda kusomea hivi karibuni, kwa hiyo tuna utaalamu huo. Serikali iamue itupeleke rasmi kwa ajili ya sports facility management. Maana yake ni kwamba tunajua namna ya kutunza viwanja, namna ya kumanage viwanja. Hiyo elimu hatuwezi kubaki kwa mfano mimi peke yangu au wenzangu wachache ambao wamepata, ni lazima tuwape pia Watanzania. Mwisho wa siku, dhamira ya Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake akiwemo Waziri Mkuu na mawaziri wenye dhamana ya michezo na wengine na makatibu wakuu waweze kuona tija ya vijana ambao wanapeleka katika mafunzo, lakini pia tija ya haya maeneo kuwa kwamba yawape ajira Watanzania, na mwisho wa siku tuwe na uchumi ambao unazidi kupaa.
Nikushukuru sana meneja kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana Tuzo TV kwa kufika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Isiwe mwisho, kwa sababu leo unazungumzia asilimia 95, baada ya siku mbili tutakuwa kwenye asilimia 98, na tarehe 15 tunataka kila kitu kiwe kimekamilika asilimia 100. Kwa hiyo tunawakaribisha kabla ya tarehe 15 na tarehe 15 yenyewe.